Rayvanny ametua airport na tunapiga naye story kidogo.
Vanny Boy, hongera sana.
Okay.
Okay. Tuambie kuhusiana na furaha yako ulionayo, by the way, pia tuzo tano sio haba mzee wangu.
Kweli. Of course nimezoea tuzo. Kwanza kabla sianza kufika mbali, sijaenda mbali. Nashukuru sana mzee wangu kwa kufika. Nashukuru timu yangu kwa kufika. Unajua unapoona serikali imefika BASATA, so bana ni kitu kikubwa sana. So mimi nimefurahi sana mzee wangu kaweza kufika. Nilimwambia last minute lakini kaweza kufika. Pia asante sana Mac Voice. Of course amefurahi, nafikiri itakuwa tuzo yako ya kwanza nje. Kwenye collab moja pia amepata tuzo. Yes, so I'm so happy. Tuzo nimezoea kushinda lakini kushinda tuzo tano siku moja I think hii ni mara ya kwanza. So I'm so happy. Yeah.
Rayvanny, umekuwa ukienda kwenye trip za nje mara nyingi sana na wengi wanasema unatengeneza uhusiano kwa ajili ya muziki. Sasa hivi tunarudi tunakuta umepata tuzo zako mwenyewe, lakini watu wangependa kufahamu matunda ya tour ambayo umeipiga kwenye nchi tofauti tofauti.
Kwanza mimi niseme niwe mkweli. Chochote ambacho nakifanya au vitu vyote ambavyo navihangaikia, natamani kuona sanaa yetu inaenda mbele. Sio tu Rayvanny anaenda mbele. Ndio maana kila siku sichoki kuzunguka sehemu tofauti, kufanya kazi na watu tofauti tofauti, na sijaanza leo. Tumefanya kazi na wasanii wa India, kina Nora Fatehi zimefanya vizuri, tumefanya kazi na wasanii sehemu tofauti tofauti. Na hicho ndio kitu ambacho naendelea kukifanya siku zote. Nimefanya kazi na wasanii kutoka Angola, kwa sababu mziki una mipaka mingi. Yaani kuna msanii unaweza kuwa umjui yuko China muda huu ni hatari kabisa. Kwa hiyo unakuta ukifanya naye kazi watu wanazidi kujua sehemu tofauti tofauti duniani. Kwa hiyo sifanyi kwa ajili ya Rayvanny tu, lakini nafanya kwa ajili ya sanaa ya Tanzania. Kama hivyo unavyoona ni kwa Kenya, lakini nimeshinda tuzo nyingi ambazo nazileta Tanzania. Kama hivyo unaona serikali iko hapa, so it's all about our industry, it's all about our culture, our country as well.
Lakini pia Rayvanny, watu wengi walivyoona tour yako ya nje wakaamini kwamba Rayvanny akija atakuja na ngoma international, atakuja na collab fulani vililotulia, lakini Ray kaja kutoa ngoma ya kupongeza mama mjamzito.
Yeah.
Wengine wanasema ile ngoma umemwimbia Paula, ni kweli?
Yes. Yeah. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Natoa wimbo tarehe 26. Na ndio maana ukiingia kwenye page yangu hujaona nimepost chochote kuhusiana na wimbo. Natoa wimbo tarehe 26. Yes, nimefanya na msanii wa Marekani. So inatoka tarehe 26. We call it Global Way. We call it what?
Global, eh?
That's what I mean. Lakini kuhusiana na wimbo ambao ni HONGERA, of course nilikaa siku nilikuwa niko kwenye ndege. Kuna mama mmoja alifika, sasa akawa anapewa treatment kwa sababu ni mjamzito, anapewa treatment, kaa hapa, sogea hapa, nenda huku. Nikawaza nikasema, ujue wamama wanapitia changamoto nyingi sana mpaka wanatuzaa sisi, unaona? Kwa sababu kuna wengine wanapenda ujana, aende club azunguke afanye, lakini mwanamke akiamua kwamba acha nizae, maana yake anakitunza kile kiumbe. Kukaa na mzigo miezi 9 sio kitu kidogo, lakini pia mateso ya leba na kujifungua sio kitu kidogo. Na mama zetu ndo wanaozaa mashujaa, wanazaa marais, wanazaa masuperstar, wanazaa talents tofauti tofauti, wanazaa mapilot. Kwa hiyo nikasema kwa nini sifanye kitu ambacho ni cha kuwapongeza wamama? Yaani huo wimbo ni special kwa ajili ya wanawake wajawazito, lakini pia waliopata watoto. So no, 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 sio usipate wasiwasi.
Watu wanapata wasiwasi kutokana na kipindi.
Nakumbuka ulichoniuliza. Kwa hiyo wimbo nimededicate kwa wanawake wote wenye ujauzito na waliojifungua. Kwa hiyo Mario, he's my blood family, au sio bana, anatarajia mtoto. Paula anatarajia mtoto. Kwa pia nawapongeza. Ule wimbo ni special kwa ajili ya mama wajawazito na wanatarajia kujifungua. So Paula ni mjamzito. Kwa pia na yeye unamdedicate kama ambavyo tunadedicate wa mama wengine. Yes, nafikiri nimekujibu vizuri.
Lakini pia mna mazungumzo kati yako wewe na Paula?
Tukoje na mazungumzo na mke wa mtu?
Ah, si ex, lakini inaweza kuwa tu kawaida.
No, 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 no hard feeling. Mimi sina vita na Paula, sina ugomvi na Paula kwa sababu mimi na familia yangu na mwanamke wangu nampenda.
Pia naye ana mwanaume wake anampenda, so at the end of the day maisha yanaendelea, watu wanajenga familia na mimi na familia yangu, kwa hiyo no hard feelings, yeah.
Haikuwa shida kwa mwanamke wako Faima?
No, anajua mimi kwamba naimba miziki. Sasa kila nyimbo nitakayoimba idea itakuwa ina reality. Kuna muda naimba nyimbo kwamba unaibiwa, mara naimba birthday, mara naimba hivi. Sasa utawaza kila nyimbo nimemwimbia huyu, nimemwimbia huyu. No, mimi ni msanii, nafanya kazi ya sanaa. Ni sana na mwanaume mwigizaji. Mtu anaweza akawa ni mke wa mtu na anaigiza kwenye movie. Mume wangu James. Unanielewa sijui? Ana mume wake nyumbani, mume wake eti anza kumind eti, huyu James ni nani? That's a movie. Huu ni mziki. Kwa mimi naweza nikaimba any idea, mzee wangu atanisaidia hapa. Sanaa unatakiwa uimbie ni hadhira ni hadhara.
Ndio.
Hadhira. Umenielewa sijui? Kwa hiyo ni sanaa tunafanya. Mimi kwa umri nilofikia.
Okay.
Yes.
Sawa.
Namalizia kwa umri nilofikia siwezi nikatoka eti naenda studio naenda kuandikia wimbo wewe. Ana nywele nyeusi. Sijui anashika kamera. No, I can't do that. Mimi nafanya muziki kwa ajili ya watu wote. Ndio maana ukienda hata TikTok kila mwanamke ana relate na wimbo na anaposti mwanae, anaposti familia yake. So that's it.
Hivi ulivyosema unatoa ngoma tarehe 26, ni ngoma ambayo umemshirikisha Davido, maana tumeona mna ukaribu sana.
Nimekwambia nimefanya na msanii wa Marekani.
Au Marekani, okay.
Yes.
Lakini pia let's talk about your label.
Yeah.
Tunaona sasa hivi kwenye lebo yako uko na Mac Voice.
Ndio.
Waliokuwa kwenye lebo yako kwa maana ya Bando MC pamoja na Dabwai, if I'm not mistaken, wanalalamika kwamba haukuwa unafanya movement yoyote kwenye muziki wao na wao wakaamua kutoka, na reaction yako haikuwa nzuri wao wanapotoka, kutokana na kwamba ulikuwa unawaambia kila siku kwamba tutafanya hiki, tutafanya kile, ila haukufanya Next Level Music. Na wanasema Bando MC pamoja na Dabwai.
Nani na nani? Na nani?
Dawe, naitwa Dabwai Dawe.
Jamani nyinyi waandishi wa habari. Next Level tuna wasanii wangapi? Nisaidieni. No, no, no.
Mara ya kwanza alikuwa kwako.
Tuko wengi, naomba niulize. Tuna wasanii wangapi Next Level?
I think Mac Voice.
Ehe, nani mwingine?
Huyo ndo mmemtambulisha rasmi.
Nani mwingine?
Bando anasema alikuwa Next Level Music.
No, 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 no. Yeye anasema, lakini sasa hii ni Next Level na msanii wangu huyo hapa. Sijatambulisha msanii mpya. Soon nitatambulisha msanii mwingine.
Hakuwa msanii wako before?
No, ni wadogo zangu ambao nawajua. Na of course wanafanya kazi nzuri na hata kazi yao wametoa ni nzuri. Mimi nafikiri tu wapambane na watumie njia iliyokuwa positive kuweza kufanya muziki wao kwa sababu wana vipaji na Watanzania wako tayari kumpokea mtu yoyote. Unajua wengi wanashaurianaga kwamba ukimtukana mtu fulani, ukimsema vibaya mtu fulani watu watakuzingatia, lakini that's not true. Ukifanya kazi nzuri watu wataiona. Kwa ni wadogo zangu, of course nawapenda, lakini wafanye kazi nzuri, waendelee kujituma, ila Next Level hatujawahi kuwa sign. Hatujawahi kuwa sign.
Na kurudisha kwenye tuzo kidogo. Rayvanny ni msanii gani ambaye pia amekupongeza baada ya kuchukua tuzo? Yaani mtu wa kwanza kabisa star kibongo bongo.
Wengi wengi ziliingia kwa pamoja yani. Kwa hiyo siwezi kusema nani alianza nani alifuata, lakini ni wengi. Sasa mimi naongea na wasanii wengi. Yes.
Anything labda kwa Harmonize. By the way, pia naye ameshinda tuzo.
Yeah.
Ungependa kumwambia nini?
Harmonize nampongeza na nawapongeza wote walioshinda, sio Harmonize tu, wote walioshinda kwa sababu tunaitangaza nchi yetu. Yes, nawapongeza watu wote walioshinda.
Sawa.
Yeah.
Mimi
Yeah. Zangu nyingi kiongozi, si ndazibebaje? Yaani zangu mwenyewe zimenitosha kubeba, lakini hapo Kenya ni dakika 30 tu, nusu saa, saa moja imefika.
okay.
Nafikiri wale wanaorganize wenyewe jinsi ya kuzifikisha. Kwa unaweza kubeba tuzo ya mtu ukaivunja, sababu niko na tuzo nyingi. Ningeweza kuvunja tuzo ya watu, lakini nimeongea na Harmonize, of course alinipigia na tumeongea. Sasa mimi na Harmonize tunaongea sana. Alinipigia tukaongea, nafikiri tuzo yake itamfikia.
Sawa, mimi
Imekuwa rahisi kiasi gani kwako kwa msanii kutoka Tanzania kupata tuzo nje ya nchi, tuzo tano? Hatujawahi kuona kitu kama hiki. Imekuwa rahisi kiasi gani? Labda pengine mtu anaweza kusema haikuwa rahisi, labda hizi tuzo za mchongo na nini. Comment zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ungependa kuizungumziaje kuhusiana na hii situation?
Hamna kazi rahisi, kupata tuzo ni kazi sana, unabidi ufanye kazi sana. Kila nilichoshinda wewe kafuatilie ni kwa namna gani ambavyo tunajituma mpaka tuna mimi silali mzee wangu. Mimi nazunguka kila siku. Kwa unajua naruka na ndege masaa 16, 13, 7, 8. Wengine wamelala nyumbani, mimi nahangaika sana. Nafanya kazi sana. Of course ukiangalia reaction ya kazi zangu nazofanya, unaweza ukaona mwenyewe kwamba okay, huyu jamaa ana deserve. Na sio rahisi. Usiseme ni rahisi, ni kazi sana kushinda tuzo.
sawa.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, Wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.